Shadrack Miti, KTN News.
Naam, kwingineko maafisa wa polisi kwa ushirikiano na NACADA wamemkamata mshukiwa wa ulanguzi wa dawa za kulevya anadaiwa kuendesha shughuli zake eneo la Korogocho kwa miaka mingi. Alipatikana na magunia 4 ya bangi yenye thamani ya mamilioni ya pesa. John Omondi maarufu Omosh anadaiwa kuwa mlanguzi maarufu wa dawa za kulevya eneo la Korogocho, Kisumu Ndogo. Aidha, amekuwa kwenye orodha ya watu wanaosakwa na NACADA kwa muda mrefu. Alikamatwa leo saa 12 asubuhi kufuatia ripoti kutoka kwa umma. Uchunguzi unaendelea ili kubaini shughuli za Omondi na wafuasi wake. Aidha, anatarajiwa kufikishwa mahakamani, lakini kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Buruburu.
Intelligence were raided Korogocho, that is a Kisumu Ndogo within Nairobi, and arrested one John Omondi, alias Omosh, a notorious truck trafficker who has been on a radar, that is the NACADA radar. So in the process, a search was conducted, and four sacks of cannabis sativa were netted in his home. This person was arrested and currently is being held at Buruburu Police Station to face the charges of trafficking of bangi. I want to urge the members of the public to provide information to the NACADA online so that we can be able to act on this information.
Na kando na hayo, kinara wa chama cha DAP Eugene Wamalwa amesema kwamba jamii ya Mulembe isitaraji Rais William Ruto atawaunga mkono vinara Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kuwania.